Ndiyo, karibu sana, hii ikiwa ni sehemu ya 20 ya simulizi yetu nzuri iitwayo Kosa la Nani. Tukiwa tunaendelea, mimi ni DirectorOen, lakini mtunzi wa simulizi hii ni Hamisi Mpendu JR. Katika sehemu ya 19 tuliishia hapa. Hatimaye umri wake ukafikia miaka 12. Upofu wake ukamfanya aishi bila ya kupelekwa shuleni. Siku moja akapata wazo la kwenda posta kwa lengo la kukusanya pesa za kuomba. Hii ni baada ya kushawishiwa na mmoja wa marafiki zake aliyekuwa na baba kipofu. Kutokana na ugumu wa maisha, basi Bahati akashawishika na jambo lile, huku asitaki kuwashirikisha wazazi wake. Rasmi akaombaomba akitumia upofu kama mtaji wa kuingiza kipato. Tunaendelea. Kwa kiasi kikubwa kazi hiyo ilimfanya azidi kujiona yeye ni mpya zaidi na zaidi. Pesa za matumizi zikawa hazimpigi chenga. Kutoka kwake ni baada ya unywaji wa chai na hurudi majira ya mchana. Hali hiyo ikamfichia mengi juu ya wazazi wake kushindwa kufahamu kama mtoto wao kaombaomba. Kiukweli Bahati aliamua kulifanya jambo lile kwa siri mbele ya wazazi wake. Akaendelea kuzichanga na kila apatacho huficha mahara kwa manufaa yake ya baadaye. Aliendelea na kazi hiyo mpaka akatimiza miaka 18. Si Wema wala Mashaka aliyegundua kuhusu kazi ya mtoto wao. Mnamo tarehe 28 mwezi wa 9, mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Mheshimiwa Bashite alitoa tamko la kutowahitaji ombaomba wote kunako jiji lake. Ilikuwa ni siku ya Jumamosi ambapo alitoa onyo kuwa mpaka Jumatatu agizo lake liwe limetekelezwa. Atakayekuwa mkaidi wa agizo lake basi ni sawa na kuyaweka rehani maisha yake. Wapendao kutazama hata kusikiliza taarifa ya habari walilinasa tangazo lile. Wenzangu na mimi wapuuziao taarifa za habari ikala kwao. Bahati akawa miongoni mwao, akajikuta anaingia hatarini pasi na ufahamu wa fahamu zake. Siku ya Jumapili aliendea kazi yake, nayo ikampatia pesa, akafanya hivyo hata ilipofikia Jumatatu. Kilichomfurahisha ni kwamba Jumatatu ilikuwa nyeupe kila mahali. Ni kama alikuwa mtawala wa eneo wa kaalo ombaomba. Pengo, Pengo, pakacha, pakacha. Kila aliyemuita kuitika aliamini siku hiyo ni lazima utawale mgundi. Uhakika wa kukusanya zaidi ya 50,000 ulionyesha dhahiri. Ng'ambo ya pili ya barabara walionekana ombaomba wengine nao wakiwa kwenye nyuso za bashasha kupita kawaida. Bila shaka hata wao walifurahia hali ile ya kuhisi wapo wachache, wakiamini mkusanyiko wa pesa utavuka mipaka. Walikuwa karibu kabisa na kituo cha gari, hivyo kila gari isimamapo basi ni lazima waiendee na kunyoosha mikono yao kwa maombi ya vijisenti. Siku hiyo Bahati alipanga kurudi usiku. Alifanya hivyo baada ya kuona wapo wachache, hivyo ni lazima aitumie nafasi hiyo. Mpaka inatimu saa 11 jioni hakuna hata ombaomba mmoja aliyefanikisha pato la kufikia 2,000. Jambo hilo likawaacha hoi. Maswali yakajenga vichwani mwao, ni vipi siku kama hiyo yenye dalili za nuru eti ndo iwe vibaya kuliko siku zote zilizopita? Si kama raia hawakuwa na huruma nao, rahasha. Lile tamko la mkuu wa mkoa halikuacha kitu. Akionekana omba omba anafyekwa, lakini hata akionekana mtu anayemsaidia omba omba naye atajumlishwa kundini. Hakuna aliyekubali kuadabika kwa huruma yake, hivyo kila raia alijipitisha mbali kwa woga wa kuingizwa matatizoni. Majira ya saa 12 ndipo utiifu ukafanyika dhidi ya agizo la mkuu wa mkoa. Kila agundulikaye kuwa ni ombaomba basi huchezea kichapo cha haja kisha kupakiwa kunako difenda la polisi tayari kwa msafara wa kuwafikisha kituoni. Sehemu kubwa iliyofanyia ukaguzi ni maeneo ya Kariakoo mpaka viunga vya posta. Polisi walihakikisha hawaachi kitu. Kila mmoja aliongeza donge la roho mbaya, hivyo hakuchagua kumshushia kichapo, awe mlemavu wa macho ama wa miguu. Walichojali wao ni vile watakavyomridhisha kiongozi wao aliyewapatia idhini ya kufanya hayo wayafanyayo. Tawanyiko la raia likashika kasi. Hakuna aliyetaka kukumbana na dhahama hiyo. Wenye roho zao wakazishikilia mikononi na kuanza kukimbia pasi na mwelekeo maalum. Hali hiyo ikasababisha ajali zisiwe zenye kuhesabika. Vipofu walijaribu kujiokoa, lakini wakajikuta wakivamia gari zilizo kwenye mwendo kasi. Wengi wao walipata ajali mbaya zilizowapelekea vifo vyao, huku wengine wakijeruhiwa na kuachwa wakigagaa chini mfano wa nyoka aliyemwagiwa mafuta ya taa. Saa 1:30 mbele ndipo hali ya ghasia ilipotoweka, lakini tayari damu za wengi zilitapakaa ramini. Polisi hawakuwa na muda wa kupoteza tena. Walivyoona mambo yamekwenda kama ilivyopangwa, wakatimka zao kuendelea na majambo mengine yenye kuwakabili. Zilipita siku mbili bila ya Bahati kuonekana kwenye macho ya wazazi wake. Si Mashaka wala Wema aliyeivagaa chembe ya furaha juu ya jambo hilo. Kila wauliziapo kukutana na jibu sijui. Neno msaada kwao likawa hafifu, lakini hakuna aliyekufa moyo. Asubuhi siku ya tatu, Mashaka alidamka kituo cha polisi ili kutoa taarifa ya kupotea kwa mtoto wake. Hakuwa na uhakika kama atafanikisha kiendeacho, ila hakutaka kurudi nyuma. Akakifikia kituo kisha akasema iliyompeleka. Leo saa ngapi? Oh, siku ya tatu afande. Sawa. Afande mmoja aitwaye Mrisho akaikopoa simu yake na kuanza kufanya mawasiliano kunako vituo vilivyopo karibu na eneo lile la Maputo. Alivyomaliza akaongeza kukisumbua kinywa cha Mashaka kwa ongezeko la maswali. Yuko timamu? Ndiyo. Si mlemavu? Ni mlemavu wa macho. Jibu la Mashaka likamfanya afande ailaze kalamu yake juu ya meza kisha kumtazama mtoaji wa jibu kwa macho ya dhihaka iliyojificha. Tayari akili yake ikamletea kwenye agizo la mkuu wa mkoa. Yeye pia alikuwa ni mmoja kati ya polisi waliowafunza adabu ombaomba wasiosikia la mkuu. Hivyo baadhi yao wakavunjika kweli miguu. Anafanya kazi gani? Kweli afande sifahamu, ila naweza kusema hakuwa na kazi. Uliwahi kulisikia agizo la mkuu wa mkoa juu ya jambo la ombaomba? Hapana afande. Afande Mrisho akaweka bayana kauli ya Mheshimiwa Bashite kisha akamruhusu Mashaka arejee kwake, huku akimwambia labda mwanae ni miongoni mwa ombaomba, hivyo yawezekana akawa mmoja kati ya wale waliojeruhiwa ama kati ya wale waliopoteza maisha. Labda angeliupata angalau mwangaza wa matumaini juu ya upatikanaji wa mtoto wake, lakini mambo yakawa tofauti. Hivi sasa alikuwa njiani akirejea yalipo makazi yake akiwa hoi mwili mzima, mikono nyuma, hatua za kivivu miguuni mwake. Mpaka hapo hakuwa hata na theluthi ya tumaini la kumpata mwanaye. Alipokanyaga ardhi ya kwao tu alikutana na mkewe akiwa anamsubiri. He, wamesemaje? Aliuliza Wema, lakini Mashaka hakujibu chochote. Alitumbukia ndani akiwa mfu ya ufahamu juu ya jambo la kufanya. Wema naye akamfuata mumewe ili angalau afahamu maelezo kutoka polisi. Alimfikia kisha akaketi karibu, akamuuliza atakavyo, lakini hakuna alichoambulia zaidi ya kushuhudia chozi shavuni mwa mumewe. Taa ya hatari ikamulika ubongo wake, hisia mbaya kuhusu mwanaye zikawa tawala akilini mwake. Hakutaka kujiaminisha haraka juu ya hisia hizo, akaendelea kumhoji mumewe. Niambie baba Bahati, ni kipi kiendeleacho? Usinifiche please. Sauti ya upole ikamtoka kiasi cha kumshawishi mumewe afungue kinywa chake kuyaelezea yale aliyoelezwa na Afande Mrisho. Dakika 5 akawa ameshahitimisha. Unasema haiwezekani? Nasema haiwezekani. Kitu kama sindano kikachoma moyo wa Wema. Akasimama kwa taharuki akiwa si mwenye kuamini alichokisikia. Itawezekana vipi? Itawezekana vipi? Kama hakuwa na msaada si bora ningesema tu kumwombea mwanangu mabaya, naenda kumtafuta mwenyewe. Hiyo ndio ilikuwa hali halisi ambapo Wema alitoka nje kwa ghadhabu akiwa na nia ya kumtafuta Bahati. Alipofika nje akawa akijiuliza ni wapi mahala sahihi pa kuelekea. Upande wa magharibi ukapata kula nyingi zaidi ya pande zingine zote za dunia. Akaishika njia ya kokoto iliyomfanya atokezee kwa mnyimaki, akala kulia kuelekea kaburi moja. Macho yake yalikuwa makini yakichunguza kila sura atakayopishana nayo. Labda moja ya sura hizo itakuwa aitafutayo. Watu walimshangaa, lakini hakuonyesha kujali. Alihakikisha hayumbishwi na yoyote juu ya kile akitafutacho. Hali ya Bwana Mlema angalau sasa ilitengamaa kwa kiasi fulani. Haikuwa sawa na vile ilivyokuwa siku tatu nyuma. Hivi sasa alikuwa na nguvu za kupapasia vile atakavyo. Hakujua ni kosa gani amelifanyia serikali mpaka uchakaze mwili wake kiasi cha kumwachia majeraha kila mahali. Mrema alihakikisha labda kirema chake cha macho ndio chanzo cha yote hayo. Mungu alimpa upofu kuanzia utotoni mpaka uzeeni. Kiukweli aliumia sana. Thamani ya upendo wake hakuiona hata chembe. Hali hiyo ikamfanya adondoshe chozi lake huku akipapasa papasa pembeni kumtafuta mwanae. Riziki, Riziki. Alijaribu hata kumuita lakini hakuitika. Hapakuwa na dalili ya mtu zaidi chumbani mule, hivyo wito wake haukuwa na msaada kwake zaidi ya kusumbua kinywa chake tu. Mtoto aitwaye Riziki alionekana mtaani akikata mitaa, mawazo kichwani juu ya hali hiyo ya baba yake. Mkono wake wa kulia alikamatia mfuko uliopata dhamana ya kumbebea machungwa aliyonuia kumpa baba yake. Alimjali sana kwa maana alikuwa ndo mtoto wa pekee kuzaliwa na baba Mrema, huku mama yake akitangulia mbele za haki. Akiwa njiani kurejea kwao, ghafla macho yake yalikutana na mwanamama ambaye kwake hakuwa mgeni. Hata alipoituliza akili yake akakumbuka ni mama yake Bahati. Uso wa mama huyo haukuwa kwenye hali ya kawaida, jambo ambalo Riziki lilimfanya ajiulize mara mbili mbili. Akahisi ni lazima kuna kitu kisichokuwa cha kawaida kimemkumba mama huyo. Akamkumbuka rafiki yake Bahati pamoja na kazi yake. Kumbukumbu dhidi ya yale yaliyowakumba ombaomba nazo zikamjia, lakini taswira ya mama Bahati ilimpa aminisho juu ya Bahati kukumbwa na dhahama. Hata yeye alikuwa na wasiwasi, kwa maana siku tatu sasa hakuonana na rafiki yake. Sababu za kufichua siri akawa nazo, mpaka hapo hapakuwa na chaguzi lingine zaidi ya hilo. Aliukumbuka msemo usemao mficha maradhi kifo humuumbua. Kwa upande wake hakutaka kuumbuka. Alifika kwao kukamilisha mahitaji kwa baba yake, na baada ya hapo akaupumzisha mwili wake huku akiitunga sheria ya kuitumia mbele ya wazazi wa Bahati ili kibao kisimgeukie mwenyewe. Alitafuta mbinu mpaka akafanikiwa kuzipata, akazijaza kunako kichwa chake, kisha akalingoja jua lituame, ndipo alipojisogeza yalipo makazi ya rafikie. Hata alipoyafikia alikaribishwa kwa bashasha, kwani alifahamika. Yakapita maamkizi, kisha Riziki akajiweka kitako. Bahati nimemkuta. Moja ya mbinu alizozigundua ni hiyo ya kujifanya hajui chochote kunako akili yake. Usoni alionyesha si mwenye kufahamu, lakini moyo wake haukusanifu, bali ulikubali kuficha siri. Bahati ana siku ya tatu leo hajarudi nyumbani. Alipo haijulikani wala afya yake hatujui ikoje. Alikuwa ni Wema akiwa kachoka hoi baada ya kurejea kumtafuta mwanae bila mafanikio. Siku tatu isiwe naye kakutwa na yale yaliyowakuta walemavu wenzie. Yapi hayo? Riziki akajiweka sawa, kisha akaivunja ahadi ya rafiki yake ile ya kumtunzia siri. Aliamua kusema ukweli baada ya mambo kuwa si ya kawaida. Akahainisha mbele ya wazazi wa Bahati juu ya kazi ya mtoto wao. Haikuishia tu hapo, kwani aligusia hata ile kauli ya mkuu wa mkoa. Kama hiyo haitoshi, akayasemea yale walioyafanya polisi dhidi ya waliogoma kutekeleza agizo la Mheshimiwa Bashite. Akaongeza kwa kumtaja baba yake ambaye naye alikumbwa na janga hilo, lakini alifanikiwa kutoka hai akiwa hatamaniki.
Maelezo ya Riziki yalikuwa mkabala na yale ya Afande Mrisho. Waswahili wanasema maneno huumba, wengine wanasema lisemalo lipo. Mashaka akamtazama mkewe kwa jicho la huruma, mke naye akamtazama mumewe kwa jicho sanjari na lile la mumewe. Wote wakazichekecha akili zao ili kuwapatia ufumbuzi kwa jambo lile. Jamani mwanangu. Wema akashindwa kuizuia kilio chake, akazitolea kelele huku akilitaja jina la Bahati. Sauti ya kilio chake ikasafiri umbali mkubwa, hivyo ikawafikia wengi hata wasiosikia vizuri. Mkururo wa wanawake na wanaume ukaonekana kila eneo la Maputo wakiendea sauti hiyo ya kilio. Punde watu wakafika kilioni, wakauliza sababu ya kilio hicho na kupatiwa ukweli wa mambo. Hakuna aliyeweza kuamini kama Bahati kafariki kirahisi. Nao wakaziruhusu sauti zao kupayuka kwa kilio, huku wengine wakimpa pole Wema kwa namna ya kumpigapiga mgongoni, huku wakimpatia maneno ya bembelezo. Kila aliyepatiwa maelezo juu ya kifo cha Bahati aliyasadiki kutokana na maiti zilizokusanywa posta kisha zikazikwa na serikali siku moja baada ya tukio. Taarifa hiyo ya kifo cha Bahati ikaanza kusambaa kama maji sakafuni. Mpaka hapo ilijulikana kuwa Bahati amefariki dunia. Wema hakushikika, alikuwa akijigaragaza kama mcheza singeli juu ya yote hayo, lakini mambo hayajabadilika. Ndiyo kwanza alizidi kujiongezea maradhi ya mwili, huku msemo usemao ng'ombe wa maskini hazai ukimtawala. Naam, huo ni mwisho wa sehemu ya 20. Usikose kuungana nami katika sehemu ya 21 kuweza kujua Bahati yu hai au kweli amekufa, na kama amekufa itakuwaje kwa Sikujua. Acha tu Wema, lakini itakuwaje kwa Sikujua, na itakuwaje mama Sikujua atakapokuja kuiona chini aliyokuwa amempa mwanawe wa kiume wa kwanza kabisa ambayo saizi anaimiliki Sikujua, itakuwaje? Usikose kuungana nami katika sehemu ya 21 kuweza kujua nini kiliendelea. Mimi ni DirectorOen, usikose kuungana nami. Mtunzi ni Hamisi Mpendu JR, waandaji wa simulizi hii ni Simulizi Mix Entertainment. Usikose kuungana nami katika sehemu inayofuata. Asante.